Warigani Mtanzania ambaye unatutazama kwa wakati huu hapa, karibu sana Walter Habari hii hapa. Tunapatikana Facebook, tuko Twitter pamoja na Instagram, bila kusahau TikTok kwa jina moja tu la Walter Habari. Tufuatilie kote huko, utatupata kwa uzuri kabisa. Bwana, mwaka wa 2024 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa upande wangu binafsi kama John Walter, na huu mwaka bana unaofuata kwa mwaka wa 2025 tumepanga kufanya mambo makubwa mengi zaidi na zaidi, na kazi yetu kubwa unafahamu ni kukuhabarisha popote pale ulipo, uwe Tanzania, uwe nje ya mipaka ya Tanzania, bara la Asia, Ulaya na kwingineko kote. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha, na tukushukuru sana kwa wewe ambaye kwa mwaka wa 2024 umekuwa sambamba nami. Mbele leo niko na moja ya vijana ambao wanapambana kila kukicha, unamuona basi akifanya jambo moja na jambo lingine, akipiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Amekuwa na kazi kubwa sana ya kusimama mbele ya audience, mbele ya hadhara, kuwasilisha vitu mbalimbali, na kubwa zaidi ni kwenye ishu za ceremony, maana ya sherehe mbalimbali. Unaelewa vizuri eh? Amekuwa akionekana kwenye sherehe mbalimbali kama MC akifanya shughuli mbalimbali, ziwe send off, iwe harusi, kitchen party, sijui kama anafanya, ataniambia yeye mwenyewe. Anajulikana zaidi na brand yake ya Mr. Faida. Mimi naitwa John Walter na niko naye hapa, tazungumza naye hapa kwa mwaka wa 2024 kwake ilikuwaje? Mr. Faida, uko vizuri?
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Kila itwapo leo Mungu anatubariki na tunaendelea vyema na majukumu.
Karibu sana bana Walter Habari.
Asante sana. Nashukuru kuwepo leo hapa.
Bana, uko vizuri?
Asante sana. Niko vizuri.
Bwana, nimekuwa nikifuatilia kazi zako nyingi nyingi na umekuwa mbunifu sana, kwa maana ya kila shughuli ambayo naitazama, nikitazama hii nikija kutazama ingine ni kitu kingine tofauti kabisa. Nini siri?
Siri ni kama ulivyosema, ni ubunifu, kujituma pia. Ubunifu tunaofanya inaendana na kujituma kwamba kila itwapo leo nazidi kuangalia kwamba wale mashabiki zangu wanataka nini, audience inataka nini, wateja wangu wanataka nini. Kwa maana hiyo nikiwa nasherehesha shughuli yoyote ile lazima nilete utofauti. Kwa mfano kwa mwaka huu wa 2024 nilikuwa mwaka 2023 uliopita, huu mwaka nikiwa nikisherehesha nina kawaida ya kuwa na karaoke. Kwa maana hiyo naimba kwenye sherehe. So ni ubunifu ambao nimekuja nao.
Unaimba peke yako ama kuna watu wanaoandaa kwa ajili ya hiyo?
Naimba mwenyewe. Kwa hiyo naimba mwenyewe, yani karaoke naimba mwenyewe. Kwa maana hiyo DJ anachofanya ananiwekea tu beat. Alafu mimi napita na karaoke. Kwa maana hiyo nachagua nyimbo naimba, lakini vile siimbi mwenyewe. Naimba na watu ambao wako pale ukumbini kwa maana ya waalikwa.
Ni package yako hiyo ama kuna namna hii karaoke hii inajitegemea, nitalipwa vingine na kazi yangu hii ya MC kufuata hizi ratiba hii send off ya harusi nalipwa kitofauti?
Ni vionjo. Inakuwa ni vionjo, sio package. Kwa maana hiyo mimi nikiwepo hapo ile kazi yote nakuwa ninaifanya kupitia ile fedha ulionilipa. Kama umenilipa shilingi 500,000, umenilipa milioni, itakuwa ni hiyo hiyo ambayo nitaitumia pale. Lakini siji kukwambia kwamba karaoke itakuwa utanilipa labda 200,000, hapana. Kwa hiyo karaoke inakuwa ni miongoni tu mwa vionjo vyangu ambavyo nitakuwa navyo pale. Kwa sababu pia sio kwamba naimba muda mrefu. Muda ambao unakuta naimba karaoke ni muda ambao kuna utulivu. Let's say watu wanakwenda kula chakula, unakuta naimba karaoke, lakini pia wakati tunajiandaa labda kuingia kwenye zawadi, wakati ule sawa burudani, mimi naimba karaoke. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo nimekuwa nikifanya na watu wamependa style ambayo nimekuja nayo. By the way, sio kwamba ni style ambayo labda ma MC wengine hawaitumii. Kuna ma MC wengine wanaitumia na hata mimi pia huwa najifunza kupitia wao, ndio maana unakuta nafanya.
Yeah. Mara nyingi kumekuwa kuna background, ukiona mtu anafanya kitu fulani kunakuwa kuna DNA ama vinasaba fulani kwamba kuna mtu kwenye huu ukoo ama kwenye hii familia alikuwa anafanyaga. Kwako wewe ipoje hii?
Kwetu hakuna.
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 Yaani kwenye ukoo wetu, hakuna mtu ambaye amewahi kufanya shughuli ambayo naifanya mimi. Na kwenye familia wala hakuna.
Yaani hata mimi watu walishangaa sana.
Baba ukimuuliza uliza kwa kwambia hata babu alikuwa anafanya kile kitu.
Hakuna. Babu mimi alikuwa mwanajeshi.
Okay.
Babu kazi yake ilikuwa mwanajeshi. Na alikuwa hana hiyo talanta. Baba yangu vile vile amekuwa polisi na hana hiyo talanta. Hivyo yani ndugu zangu wengi ukiona Ni washika bunduki.
Yaani kwenu ni washika bunduki.
Kwa sababu mimi mdogo wangu wa kike aliyonifuata mimi ni polisi sasa hivi.
Sasa wewe imekuwa vipi? Wewe unaimba? Wewe pia ni master of ceremony.
Yeah.
Lakini haijatokea, imekuwa tofauti kidogo. Kwamba wanasemaga huyu lazima kuna vinasaba amerisi kutoka kwa babu, kwako hakuna hiyo kitu.
Hakuna.
Mwaka gani sherehe ya kwanza kuifanya?
Sherehe ya kwanza kuifanya ilikuwa mwaka 2017. Ilikuwa mkoa wa Tabora.
Una uzoefu.
Ukumbi mmoja uitwa Magereza pale Tabora.
Ukiwa na uzoefu wa miaka mingi.
Yeah.
Okay, tuachane na miaka yote ambayo umefanya shughuli. Tuzungumzie Januari 2024 mpaka Disemba mwaka wa 2024. Shughuli kwako ilikuwaje?
Shughuli ilikuwa nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kazi nyingi. Sio kazi chache, ni kazi nyingi nimepata.
Okay, kwa makadirio zinaweza zikazidi ngapi?
Ziko nyingi.
Zaidi ya labda tuseme zaidi ya 10, zaidi ya 20.
Zinaweza zikafika zaidi ya 30.
Zaidi ya 30.
Zaidi ya 30.
Na kila kazi huwa ni shilingi ngapi?
Hapo kwenye fedha ni maelewano.
Hakuna rate ambayo ipo kwamba bana mimi ukiniita kivyovyote kuanzia 600,000 7.
Ni maelewano kwa kweli. Hiyo siwezi nikasema, lakini mimi nitazungumza.
Lakini haipungui shilingi ngapi?
Hiyo nitazungumza na mteja.
Okay.
Mteja akija nitazungumza naye.
Uweze kutuambia hapa mbele leo audience wanaokutazama kwamba huyu nikimuita bana mimi lazima niandae kiasi fulani. Yaani isipungue kiasi gani hapa mtu akikuita?
Kwa leo sitoweka wazi hicho kiwango, lakini mtu asiogope kuja kwangu. Ni fedha ambayo anaweza kuimudu.
Lakini kwako ukiona inalipa, maana kuna mavazi pale, naona kila sherehe uko na mavazi mapya, uko na kiatu kipya, yaani kila kitu kinakuwa kipya.
Labda mimi leo nataka niseme kitu kimoja, sababu tunazungumza si kama washereheshaji wa mji wa Babati, mimi kama MC Lucas Mr Faida, tuna challenge ya hapa kwetu, bado hatuna thamani. Yaani tunachokifanya bado hakijawa na thamani kubwa.
Nani atakuwa atoe hii thamani?
Thamani ambayo tutakao kutoa
Value hii nani atakuwa iweke hii value kwamba hii Mr. Faida inamfaa?
Tunaweka wenyewe value, unaweka wewe mwenyewe, lakini sasa tayari misingi tuliokuwa tumeshatengenezewa na wenzetu ambao wapo pia kwenye game, unakuta ilikuwa ni misingi ambayo sio ambayo mimi ninayo. Kwa hiyo mimi nikija mpaka nianze kubadilisha audience, nianze kubadilisha wateja, waje kwa fedha mnaitaka mimi, waje kwa milioni, waje kwa milioni 2, inakuwa ni ngumu kwa sababu utaambiwa mbona mwenzako anafanya hivi.
Uliwahi kutunzwa?
Ndio, nimewahi kutunzwa.
Ilikuwa wapi?
Nimewahi kutunzwa tena, nashukuru siku ambayo nimetunzwa hela nyingi ilikuwa ni siku ya harusi ya ndugu yetu Hosea wakati anaoa. Si unajua ameoa mwaka huu.
Okay, yeah.
Na ulikuwa kwenye kamati pia. Kwa hiyo wakati Hosea anaoa nilitunzwa hela nzuri sana siku ile. Wakati naimba nakumbuka. Nilikuwa naimba nyimbo ya Pusha. Mshawasha mina stress imejaa kwenye kichwa.
Mshawasha mina stress imejaa kwenye kichwa.
Sogeza kitika. Ilivyopita mle basi watu wote nikaona wanaanza kuinuka, Wakasimama, nikatunzwa hela nzuri sana ambayo nilisema ilinisupport sana pia kwenye mambo yangu mengine.
Audience wakasimama. Okay.
Yeah.
2024 ni matukio gani makubwa ambayo unayakumbuka kwenye shughuli zako?
Tukio kubwa nalokumbuka ni tukio la Mwenge wa Uhuru, kwa sababu nilipata nafasi ya kuwa kwenye gari ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya hamasa ambayo tulikuwa tunahamasisha. Kwa hiyo na mimi nilikuwa natumia nafasi yangu mimi kama MC kwa ajili ya kuchagiza. Tulizunguka mkoa mzima. Kwa hiyo nilipata experience nzuri kupitia nafasi yangu ya kama MC.
Huu mwaka tunaomaliza ni tukio gani gumu ambalo umewahi kukutana nalo?
Kwa mwaka huu wa 2024 kimsingi sijapata tukio gumu ambalo nimekutana nalo kwenye kazi yangu ya MC. Tofauti sana ni challenge za kawaida tu, changamoto za kawaida, lakini hamna tukio ambalo limenishtua kwa kiasi kikubwa. Tofauti labda na miaka mingine. Nadhani ilikuwa mwaka kama 2022 kama unakumbuka, tukio ambalo lilitokea lile ambalo nilisherehesha, kwa maana ndugu yetu yule mwandishi wa habari ambaye alipata ajali. Lile lilikuwa tukio gumu tu kwenye kazi yangu ya MC, lakini kwa mwaka 2024 hakuna tukio lolote gumu ambalo limelikuta.
Kwa ambao wanakufuatilia kwa wakati huu hapa kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje? Lakini pia mawasiliano yako, ruksa patie.
Sawa. Mimi kwenye mtandao wa kijamii, kwa maana mimi mara nyingi mtandao nautumia sana Instagram. Nafahamika kwa jina la MC_Lucas7.
Lakini pia kwenye nina akaunti mbili kwenye Instagram. Nina akaunti pia ukiandika Mr Faida Brand utanipata pia. Kwa hiyo yote inapatikana. Facebook nafahamika pia MC Lucas. Hiyo ndio mitandao ambayo naitumia, lakini soon as possible pia nitakuwa na YouTube account yangu.
Okay.
Yes. Lakini kwa namba yangu ya simu ni 0766 350 746.
Upatie mawasiliano. Ndio namba ambayo inapatikana muda wote.
Ndio hiyo namba inapatikana pia kwa WhatsApp. Kwa hiyo kama unataka pia nikutumie kazi ninazozifanya nakupatia yeye.
Anaitwa Mr. Faida Brand, MC Lucas, Lucas Mondo anajulikana hivyo. Umesikiliza mambo mengi ambayo amezungumza kuhusiana na career yake ambayo anaifanya mwaka 2024 imekuwaje kwake na vitu kama hivyo. Mimi naitwa John Walter, endelea kutazama, endelea kutufuatilia wakati wote. Heri ya mwaka mpya.